Yaani muwe na utamaduni wa kwamba mke na mume mna vikao vyenu vya kukaa mkazungumza. Inawezekana vikao hivi vikawa kila wiki, inawezekana vikao hivi vikawa kila mwezi, inawezekana vikao hivi vikawa vinafanyika ndani ya nyumba na wakati mwingine vinafanyika nje ya nini? Nje ya nyumba. Mnabadilisha mazingira ili mazungumzo yenu yawe successful. Kwa hiyo shura kwa wanandoa ni kitu muhimu sana, na mnapotaka kufanya hizo shura zenu, basi lazima muambiane, muulizane, muandike agenda zenu kwamba shura yetu ya safari hii tunazungumza nini? Tunazungumza kuhusu watoto, tunazungumza kuhusu miradi yetu, tunazungumza kuhusu mambo yetu ya kiuchumi, tunazungumza kuhusu mahusiano yetu, wapi tunakosea, wapi tunaenda sawa, jambo gani haliko vizuri, jambo gani liko vizuri, tuongeze nini, tupunguze nini. Hivi ni vitu muhimu sana. Shura ni kitu muhimu sana katika kujenga ndoa zilizotulizana na zilizofikia malengo yaliyokusudiwa na dini yetu.